Kuna watu katika wakati wa shida kubwa kama hii, katika misukosuko mikubwa kama hii, wao watakuwa wamepumzika kabisa. Na cha ajabu ndugu zangu Waislamu, cha ajabu kabisa kinachoshangaza ni kwamba jua ndiyo sababu ya kuleta kimvuli mchana. Jua, ili mtu awe na kimvuli lazima iwepo mwanga au jua, ili uone kimvuli cha mtu, kimvuli cha mti, kimvuli cha ukuta, si ndio? Sasa angalia, nani aliyeumba kimvuli? Nani aliyeumba jua? Allah. Nani aliyeumba kimvuli? Aya, sasa mtapata mawaidha makubwa katika sehemu hii. Anasema sallallahu alayhi wasallam, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullah, atawafunika Mwenyezi Mungu katika kimvuli chake, fi dhillihi, katika kimvuli chake, fi yaumin la dhilla illa dhilluh, katika siku ambaye hakuna kivuli ila chake. Nauliza swali kabla kidogo, nimesema kwamba jua litashuka. Jua lipo au halipo? Vimvuli vipo? Hamna, ila kivuli cha nani? Amesema kivuli usiwe hakikuwa. Tumesema sababu ya kuwa kivuli kipatikana lazima jua, lakini leo jua lipo, kivuli hakitakiwi kipo kiwepo, ila kivuli cha nani? Sasa katika shida kama hizi, oneni uwezo wa Allah, anakuambia kivuli leo hamna kivuli cha mtu yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wafupi wafupi kama mimi hapa watawakimbilia watu warefu kwenye kivuli chao, watajibanza pale, si ndio? Sasa kivuli hakitakiwi, hakuna kivuli ila kivuli chake yeye. Hakuna kivuli ila kivuli chake yeye. Watu kuna shida kwa sababu ya maasi yao. Kuna watu wametua, wamepoa kabisa, hawana misukosuko yote hii mliyosikia. Ni watu wa aina gani? Jipambe nao. Wa kwanza al-Imamu al-Adil, imamu mwadilifu. Mmoja wao shabun nashaa fi ta'ati llah, kijana ambaye amekuwa amekataa maasi, akajihimiza mwenyewe nafsi yake, hakudanganywa na marafiki wala na dunia, akawa katika kivuli cha Allah. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa katika taa. Taa ya kumtii Allah duniani imemletea kivuli siku ya Kiyama. Kijana shabun nashaa fi ta'ati llah au fi ibadati llah. Na mmoja wa rajulun, na mtu qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake unashughulika na msikiti. Hajasali dhuhuri ila moyo wake uko msikitini, anasubiri la asiri. Amesali la asiri, moyo wake unashughulika, unashughulika, saa ngapi itaadhiniwa magharibi, niende tena msikitini. Mwili upo hapa, moyo wake upo wapi? Msikitini, katika sala. Na hadha huwa ribat, kujishika ndio jihadi ya nafsi hii. Wa minhum man dhakara Allah khaliyan fafadat ayna, na yule ambaye amekaa pamoja na nafsi yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chemba peke yake amekaa, na wakati huo anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na analeta madhambi yake aliyomkosea Allah, machozi yakamtoka. Huyu machozi yake haya yatamzimia joto joto la siku ya Kiyama na misukosuko ya siku ya Kiyama. Atakuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli ila chake yeye. Na yule ambaye alitoa sadaka ya bila kutafuta siri baada ya kuitoa, hadi mkono wake wa kuume, mkono wake wa kushoto haukujua kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Na hapa ndugu zangu Waislamu, sio kama maana ya hadithi hii watu wanaamrishwa, jamani, unapokwenda kutafuta kutoa sadaka, ficha mkono wako wa kushoto uende na mfuko mbele, mkono wa kushoto una macho usione. Tuelewe vizuri.
Hadithi hii ina maana mtu wakati, kwa sababu leo angalia, kuna baadhi ya watu wanatafuta kwa uangalifu kabisa. Yani yeye ana mfuko wa mchele wa sadaka, anachungulia mtaani, bana hamna watu, sitoki sasa hivi. Anachagua ule wakati wa salatul maghrib, watu wote wako mitaani jioni pale, anatoka na kimfuko chake ka, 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 ka. Watu nini waangalia sadaka yake, mashallah, mbona mchele juu juu leo, sadaka sadaka sadaka, wapate kujua nini watu anatoa sadaka. Huyo Allah hana thawabu zake, kwa sababu yeye mwenyewe ametafuta thawabu kwa watu wengine, kwa watu, kwa viumbe. Sasa anayetoa sadaka za kificho, za bila kutafuta sifa ndani yake, huyo atakuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli ila chake. Mtu wa mwisho Muislamu ambaye naomba tuwe ni mimi na wewe, sema amin. Semeni amin. Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi inshallah. Semeni amin. Hawa watu ni watu wa aina gani? Warajulani, watu wawili, tahaba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah. Wa inni wallahi uhibbukum fillah. Warajulani tahaba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alayhi, yaliyowakusanya ni mapenzi ya Allah hayo hayo, kwa ajili ya Allah hayo hayo. Watafarraqa alayhi, na yaliyowatenganisha ni mapenzi lillahi fillahi hayo hayo. Yani wao wamekutana kama hivi, mlikuwa hamnijui, siwajui, kitu gani kimetukusanya? Qala Allah, qala Rasulullah. Tukaachana, au wawili hao wanaopendana wakaachana lillahi. Mmoja labda kaenda kutafuta ilmu, mmoja kaenda jihad, labda kafa. Kuna kitu cha dini kimewatenganisha watu hawa. Hawa wawili hawa, mapenzi yao yale ya duniani yatawapa baridi siku ya kiyama, watajikuta shwari kabisa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli ila chake. Jipambe na sifa saba hizi, uwe katika kivuli katika siku ya misukosuko kama hiyo. Tuseme inshallah. Sasa nini hali za watu wengine ambao sio saba hawa? Watakuwa na misukosuko, ndugu zangu Waislamu, tusiwe pamoja nao ya Rabbi, semeni amin. Anasema subhanahu wa ta'ala kuhusu watu wengine ambao sio wale wa kivulini, watara kulla ummatin jathia, na utaona kila umma umepiga magoti. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha alyawma tujzauna ma kuntum ta'maluna, na kila umma utaitwa kwenda soma kitabu cha amali zake. Leo mtalipwa mliokuwa mkiyatenda. Yale yale mliokuwa mkiyatenda duniani, malipo yake ni leo. Watu hapo, ndugu zangu Waislamu, wanaanza kutafuta msaada. Muda umekuwa mrefu sana, miaka na miaka. Wanasema sasa, ndugu zangu Waislamu, wanaanza kuambiana, tumkimbilie nani sasa? Nani wa kumkimbilia? Wanakumbuka kwamba baba yao ni nani? Adam alayhi salam. Bora nitumie lugha, sisi tupo hapo, tunamkimbilia baba yetu Adam sisi wote. Baba yetu Adam, wewe ndiye baba yetu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shafaa, tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote. Umeona aliyotufika ya Adam ya baba, umeona aliyotufika, muombe Allah tupunguzie au hesabu isimame. Nabiullahi Adam alayhi salam anakumbuka maasi yake iliyomtoa peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkataza hata kukurubia mti, yeye akakurubia na akala tunda. Sasa anakumbuka maasi yake hali akiwa duniani au alishasamehewa, lakini anakumbuka maasi yake, anatujibu sisi nafsi nafsi. Mwenyewe leo naililia nafsi yangu, simlili Habil wala nani, nafsi yangu mimi, mtoto wake karibu hamkumbuki. Watu wanamkimbilia, tunamkimbilia Nabiullahi Musa, ya Musa, ewe Musa, ewe Musa, anta kalimullah, ulizungumza na Allah bila wahi ya Musa, tuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullahi Musa anakumbuka kwamba aliua mtu katika maisha yake, Sema na mimi naogopa lile dhambi lisiniangamize leo. Nafsi.